Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji popote pale ambapo unasikiliza 93.3, ikiwa ni Jumatano nyingine tena, ni kukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ambapo siku hii ya leo itakwenda kupata ufahamu kuhusu namna ambavyo nguvu za Mungu ndani yako zinavyokusaidia kutiisha kila kitu katika nchi au ardhi. Na somo hili litakwenda kufundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Lakini siku ya kesho ya Alhamis na Ijumaa kuanzia saa 8:30 mchana kutakuwa na ibada. Kwa hiyo wale ambao wanakuja siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ni vizuri pia mkaweza kuwafahamisha na wengine ambao wanauliza utaratibu, ni kwamba Alhamis na Ijumaa kunakuwa na ibada kuanzia saa 8 mchana. Jumamosi ni siku ya vijana, lakini pia ni siku ya ubatizo, na Jumapili kuna ibada ambayo inaanza saa 2 asubuhi. Mimi naitwa Tekla Elias na hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom.
Karibu.
Asante. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu siku zote za maisha yangu. Umenijalia kuishi ili niweze kutenda kazi pamoja na wewe. Umenijalia afya na uzima pamoja na mtangazaji Tekla na wasikilizaji wetu popote pale walipo. Ninakushukuru Mtakatifu wa Israeli, unaishi na kutawala mbinguni na duniani. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha jina lako. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu uliyeko utakayekuweko milele. Unaishi mahali pa juu palipoinuka patakatifu pa patakatifu. Wewe ni Mungu muweza, hulinganishwi, hufananishwi na chochote. Unaweza kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Wewe ni Mungu ambaye unatoa baraka, unatoa faraja ambazo wanadamu hawawezi kutoa. Wewe ni Mungu ambaye unamiliki ardhi, anga, maji, bahari na vyote vijazavyo nchi. Wewe ni Mungu, the God of universe, Mungu ambaye ni mkuu sana juu ya mataifa yote, maana umeinuliwa na unatamalaki na unatawala. Asante kwa ajili ya siku ya leo uliyoifanya kwa utukufu wako. Baba, umetukumbuka na ndio maana umetupa siku nyingine na ukatupa nafasi nyingine ili tutende kazi pamoja na wewe sawa sawa na neno lako kutoka Warumi 8:28. Ninakushukuru na kujikabidhi mikononi mwako tena katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, siku ya leo ni siku nyingine ambayo Bwana amefanya kwa ajili ya utukufu wake. Ni siku njema, ni siku ambayo hatujawahi kuiona katika maisha yetu. Na leo katika somo la leo tutakwenda kupata fundisho namna ambavyo nguvu za Mungu ndani yako zinavyoweza kukusaidia kutiisha kila kitu kilichoko katika ardhi au katika nchi. Maana tumepewa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Mwana wa Mungu, katika sehemu ya kwanza tutaona tafsiri ya ufalme na mfalme na falme ambazo mwanzo ufalme wa Mungu ambao alipewa mwanadamu kumiliki au kuwa mtawala, aliweza kuupoteza na kuukabidhi kwa shetani, na hatimaye Bwana Yesu akaurejesha tena kwetu sisi ambao tunamwamini Kristo au tunaokoka. Pia tunaweza tukaona uhusiano wa ardhi na mbingu pamoja na anga, na tunaweza tukasogea mbele kidogo ili tuweze kujua ufalme na falme pamoja na mbingu pamoja na ardhi, connection yake ikoje. Tukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, Waefeso sura ya 3 mstari wa 20.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Iko nguvu, mwana wa Mungu, ndani yako inayotenda kazi, ambayo inakuunganisha wewe na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na hiyo nguvu ulionayo inaweza ikakufanya wewe uishi katika ufalme, maana tukiwa ndani ya huo ufalme wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye ni mfalme, tutaweza kumiliki falme ambazo zinaweza zikaingilia kati nguvu yako ya kukuungamanisha na Mungu. Na pia nguvu itendayo kazi ndani yako inaweza kuwa sababisho la wewe kuwa kiunganishi kati ya mbingu na nchi, ambayo mwanadamu amepewa hiyo nchi kuimiliki. Pia anga tunaweza kulimiliki, bahari na vyote vilivyoko ndani yake tunaweza kuvimiliki na kuvitawala, kwa sababu iko nguvu itendayo kazi ndani ya mwanadamu baada ya kumwamini Kristo. Hapa Mtume Paulo anasisitiza jambo moja ambalo unatakiwa ulifahamu: utendaji kazi wa mambo ya ajabu mno ambayo hayafanyiki kwa kutegemea kiwango gani cha maombi yako uliyoyafanya. Haitegemei jinsi gani ulivyokwenda chuo cha Biblia ukasoma theolojia. Haitegemei jinsi ambavyo wewe ulikwenda chuo kikuu ukachukua digrii zako mbili ukawa na masters au ukawa na PhD. Haitegemei uzoefu wako wa dini yako au uanzilishi wako wa dini au uaskofu wako au uchungaji wako au unabii wako. Hii ni nguvu ambayo iko ndani ya mtu na Mungu ameiweka makusudi ili aweze kuitumia hiyo nguvu kwa ajili ya kutiisha vilivyoko juu ya ardhi, angani, pamoja na chini ya nchi, hata chini ya bahari. Kwa hivyo utendaji kazi wa mambo ya ajabu mno ulioko ndani ya mtu haufanyiki kutegemea na kiwango gani cha maombi ambayo anayaomba unafanya, ama kiwango gani cha elimu au imani ulionayo. Biblia inasema tuyawazayo, maana yake ndani ya kuwaza iko nguvu, lakini kuna nguvu zaidi ya kuwaza ambayo imejificha inatenda kazi ndani ya mwamini. Na maana ya kuwaza maana yake ni kuona. Kwa hivyo hii nguvu ni zaidi ya kuwaza, ni zaidi ya kuona kile unachokiona, na inategemea utendaji kazi wa mambo ya ajabu mno ndani yako kwa kiwango cha nguvu ya Mungu kilichomo ndani yako. Kwa hivyo kama ukiikubali nguvu ya Mungu itende kazi, mambo ya ajabu mno yataanza kutokea kwenye maisha yako. Utaanza kuyaona yale yasiyoonekana, na Mungu ataanza kukufunulia mambo makubwa mno na uwezo ulioko ndani ya hiyo nguvu itendeyo kazi katika maisha yako. Ndio maana tulipokuwa tunafundisha habari ya ufalme wa mbinguni, tuliona katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba baraka za Mungu maana yake ni nguvu. Tuliona baraka za Mungu kwamba ni nguvu. Kwa hivyo nguvu ni baraka na nguvu za Mungu ni baraka na baraka ni nguvu. Narudia tena, ukisoma habari ya utawala na umiliki wa mambo ambayo Mungu amempa mwanadamu, inategemea jinsi alivyo na ile nguvu, na yeye nguvu inayosababisha baraka za Mungu ziweze kumfunika. Unaposema Mungu anaposema akawabarikia, maana yake Mungu aliachilia nguvu za baraka juu yake ambazo zitawapata kwa kiwango cha uwezo wa kutawala nchi na kuitiisha nchi na vyote vilivyomo katika hiyo nchi. Ukisikia mtu ni mtawala, maana yake anazo nguvu za kutawala au kutiisha. Akisema kila mtu anatii, maana yake iko nguvu iliyoko ndani yake. Kwa hivyo Mungu alipoachilia baraka, maana yake aliachilia nguvu, na alipoachilia nguvu, maana yake aliachilia baraka ambazo ni kutawala, ni kumiliki vitu vyote na kuweza kuvitiisha. Nguvu ni baraka na baraka ni nguvu pia. Mtu aliye na baraka kwenye maisha yake lazima aonyeshe kiwango fulani cha nguvu alizo nazo katika kumiliki baraka zake. Hii ndiyo siri iliyomfanya Yesu aweze kuwa mshindi na Muda mwingi alikaa mlimani akitafuta uso wa baba yake, na Mungu akaweza kumuonekania katika kipindi chote cha huduma yake. Na ndio maana Yesu alifanya mambo makubwa alipokuwa akijitenga ili kuitafuta ile nguvu iweze kumjilia katika maisha yake. Watumishi wengi wanaomba kwa mzigo pale ambapo wanapokuwa na huduma. Kwa mfano, wanapanga kuwa na mikutano au makongamano, basi maombi ya kufunga na kuomba ya mnyororo, basi wanakaa hivyo ili kutafuta nguvu ya Mungu. Lakini sivyo, nguvu itendayo kazi haihitajiki kiwango cha imani au kiwango cha maombi, bali ni Mungu atakavyo yeye ili kuweza kukuongoza ili uweze kupewa yale ambayo ulipewa uyamiliki kwa niaba yake. Yesu mchana wote hata majira yote aliweza kujitenga. Haikujalisha ni mchana au ni usiku, bali yeye aliendelea kutafuta uso wa babake ili kuweza kuipata hiyo nguvu iliyoko ndani yake au iliyokuwa ndani yake iweze kutenda kazi mambo ya ajabu mno. Yesu alipitia mlimani. Nataka nikwambie leo sisi hatuendi milimani wala hatuendi misituni, bali tunayo nguvu itendayo kazi ndani mwetu, na tunatakiwa kuwa wasikivu wa sauti ya Mungu ili ile nguvu itendayo kazi iweze kuonekana. Kama wewe utaenda mwenyewe kwa sababu ni muombaji au wewe ni mtu mzoefu, umesoma chuo cha theolojia, sio rahisi ukaiona nguvu hii ya itendayo mambo ya ajabu mno kuliko kawaida. Na watu wengi walikuwa wanamshangaa Yesu kwa huduma yake ambayo alikuwa akiifanya mchana, usiku, na watu walikuwa wanalishwa kupitia mikono yake na maneno yake yaliweza kuwagusa. Ukisoma Injili ya Mathayo katika mahubiri ya mlimani, utagundua kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa ajabu au uweza wa ajabu wa kimungu ndani yake, akihubiri usiku na mchana, never stop. Hakusimama wala hakusema ninalala, alikesha akiwahubiri watu. Na huu ni uweza wa ajabu, ni nguvu itendayo kazi ndani mwako. Na cha ajabu ya kuwa wanafunzi wake Yesu walimwambia twende pamoja. Walipokuwa wakimuona akipanda mlimani, aliwaambia kaeni hapa, kesheni, msije mkaingia majaribuni. Maana wana wa Mungu wengi tunaingia majaribuni kwa sababu hatuna macho ya rohoni. Anaposema kesheni, maana yake una watch out kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho na hata ulimwengu wa mwili, kwa sababu Mungu anataka akutumie wewe kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya nchi. Na tunamuona Bwana Yesu alipokuwa akikemea mawimbi baharini, wakamshangaa, hata upepo unamtii, hata dhoruba inamtii. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho Bwana Yesu hakuwa na uwezo nacho kukitiisha. Nataka nikuambie na wewe hapo iko nguvu ndani yako. Baada ya somo hili itendayo kazi kwa mambo ya ajabu mno, na itaanza kutumika kutenda kazi yale ambayo yanakushinda au yanakutiisha wewe, utaanza kuyatiisha kama Bwana Yesu ambavyo aliweza kutiisha bahari na dhoruba na hata pia upepo. Swala alikuwa kwamba ilikuwa ni imani tu, la hasha. Swala ni ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yake, iliyokuwa ikitenda kazi, inavyokusanywa kwa njia ya maombi ndiyo ilivyomfanya atembee juu ya bahari, aweze kufufua wafu pamoja na kuponya vipofu na viwete. Ni kwa sababu alikaa chini ya uvuli wa mbawa zake za baba yake, alisikiliza kile ambacho Mungu anamwagiza atende. Watu wengi tunapenda kuanza kufanya kabla hata hatujamshirikisha Mungu, na hatujui kwamba Mungu ndio mwenye kuweza kutuwezesha kufanya vitu vikubwa ndani yetu. Tunafikiri ni kwa sababu tumesoma, ni kwa sababu tu waombaji, ni kwa sababu sisi tuna uzoefu au tuna dini. Kumbe iko nguvu itendayo kazi, itendayo mambo ya ajabu mno ndani yetu. Kwa hivyo mwana wa Mungu, Unatakiwa kukusanya nguvu itendayo kazi kwa kusikia sauti ya Mungu au neno la Mungu na kulitendea kazi, ili nguvu ile ianze kudhihirisha kupitia neno lililoko ndani yako. Kutembea juu ya maji hakikuwa ni kitu cha kawaida, na hakuna mwanadamu yeyote aliwahi kutembea juu ya maji. Hayupo. Hakuna mtu ambaye aliweza kufufua wafu wengi kuliko Yesu. Ingawa wakina Eliya waliweza kufufua watu, waliweza kufufua wafu, wakina Elisha waliweza kufufua wafu, lakini Bwana Yesu alitimiliza ile kazi ambayo Mungu alikuwa amemkabidhi kuifanya. Aliponya wagonjwa wengi katika kipindi chake. Alitoa mapepo mengi katika kipindi chake. Alifungua vipofu na viziwi na mabubu wakapata kusema. Huyu Yesu halikuwa ni jambo la ajabu wala la kuita muujiza kwake, maana ile nguvu iliyokuwa ndani yake ndio iliyokuwa ikitenda kazi. Nataka nikuambie, itumie hiyo nguvu itendayo kazi ndani mwako na mambo ya ajabu yatapata kutokea kwenye maisha yako. Utaniuliza inakuwaje hiyo nguvu? Ni pale ambapo unaishi sawasawa na Mungu anavyoagiza kufanya au kuishi. Yalikuwa ni maisha yake ya kawaida sana, na wewe uyafanye kuwa ni maisha yako ya kawaida, na usione kwamba ni vitu vya ajabu, maana Mungu amekuwekea hiyo nguvu itendayo kazi ndani mwako. Yesu alijua kutafuta na hatimaye aliweza kuitumia nguvu yake ya kimungu iliyoko ndani mwake. Aliweza kutawala na kutiisha nchi na kila kitu kilichokuwa ndani ya ardhi au juu ya ardhi au juu ya bahari au ndani ya bahari. Ukisoma habari za Yesu alivyomwagiza Petro kwenda kuvua samaki wakati walikuwa wameisha choka usiku kucha, samaki wote waliisikia sauti ya Yesu. Nataka nikuambie vitu ambavyo viko mbali na wewe, nguvu iliyoko ndani yako vinaweza vikasababishwa na ile nguvu vikarudi. Watu waliokuacha wanaweza wakarudi kwa sababu ya nguvu itendayo kazi ndani mwako. Kwa hivyo mfumo ambao Mungu ameuandaa kwa namna ya tofauti ya kimawasiliano kati yako na Mungu mwenyewe na katika ule ulimwengu wa roho ni maombi ambayo tunayafanya mara kwa mara. Tunapofanya maombi, maana yake tunafanya mawasiliano, lakini tunapofanya maombi lazima kuwepo na neno ambalo linatuongoza katika kufanya yale maombi, maana Mungu ni neno na hatuwezi kumuomba Mungu ambaye hatuna. Lazima tumuombe Mungu aliyeko ndani. Hauwezi kumuomba Mungu anayekaa juu mbinguni, bali unamuomba Mungu anayeketi kwenye kiti cha enzi kwenye moyo wako, na ndipo palipo na madhabahu ya kukuunganisha wewe na mbingu. Kwa hivyo kama Mungu ameandaa mfumo wa kimawasiliano kati yako na ulimwengu wa roho, maombi ndiyo yanaweza kuachilia nguvu za Mungu zikuwezeshe kutawala na kutiisha. Pale unapoanza kuomba, maana yake ndani yako kuna neno ili kuwa kunatoka bubujiko la chemichemi ya uzima. Na ndio maana Biblia inasema tulinde sana mioyo yetu ili kusiingiliwe na kitu. Maana yake ndani ya moyo ndiko kuna uzima au chemichemi za uzima wako zitokako. Kwa hivyo ukiwa umejaza neno la Mungu, bubujiko la maombi katika Roho Mtakatifu, waweza kuomba kuisababisha ile nguvu ianze kutenda kazi. Kama uombi, maana yake utakuwa umefunikwa, na ukifunikwa maana yake sio rahisi ukatoa sauti, na usipotoa sauti maana yake Mungu hawezi kukusikia. Ile nguvu iliyoko katika mawasiliano katika ulimwengu wa roho, ukiitumia hiyo nguvu, mawasiliano yako kati ya ulimwengu wa roho wa nuru ambako Mungu anaishi, ndivyo utakavyoweza kuiona nguvu ile inatenda mambo ya ajabu. Kwa Mungu unafanya maombi, kwenye vitu unaachilia nguvu ili iweze kufanyika au ifanyike kitu chochote unachokitaka kifanyike. Nataka nikwambie, unapoenda mbele za Mungu unamuomba, na unapomuomba kwenye vitu unaachilia nguvu iweze kuvilazimisha vile vitu vifanyike, au chochote kifanyike, au kutiisha chochote, au kukimiliki chochote. Kwa Mungu tunaomba, kwenye vitu tunaachilia ile nguvu iliyoko ndani yetu. Sijui kama nimeeleweka na Mungu. Ngoja nikwambie, tunapoomba tunaenda mbele za Mungu kuomba. Hatuombi vitu, Tunapotaka vitu tunaachilia ile nguvu ivisababishe vile vitu viweze kutii. Tunahitaji nini? Leo unahitaji nini mwana wa Mungu ili uiachilie ile nguvu iliyoko ndani mwako iweze kuvitiisha vile vitu na viweze kufanyika? Ndio maana ndani yetu kuna nguvu ya uumbaji, ile creation ambayo tunaweza tukaifanya. Uthubutu wetu wa kufanya jambo unategemea ile nguvu ya uweza iliyoko ndani yetu. Kwa hivyo kama unajua kwamba unayo nguvu, unaweza kuthubutu kufanya chochote, maana Mungu ameiweka ili kusaidie kutiisha vitu. Sio kwa sababu, unajua watu wengi tunakosea. Tunapoenda mbele za Mungu tunaanza kuomba vitu baada ya kumwomba Mungu mwenye uweza na mamlaka ili asababishe ile nguvu iliyoko ndani yetu iweze kusababisha vitu viweze kuonekana. Vinakuwa katika ulimwengu wa roho, lakini tunavileta kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani yetu katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Na katika ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo kwa Mungu tunaomba au tunafanya maombi. Tunapofika kwenye vitu tunaachilia ile nguvu ivilete au iweze kuvisababisha vile vitu. Kwa mfano leo unahitaji kazi, au leo unahitaji fedha, au unahitaji mtaji. Wewe kitu gani ambacho unatakiwa ukiachilie? Sio kuomba fedha, sio kwenda mbele za Mungu kuomba fedha au kuomba vitu. Unahitaji uachilie nguvu iliyoko ndani isababishe vile vitu visikie. Maana vitu vinasikia vilivyoko katika ulimwengu wa roho ili vije kwenye ulimwengu wako wa nyama. Haleluya. Kwa hivyo ukiachilia ile nguvu, kitu chochote chaweza kufanyika. Unachotaka kifanyike kitafanyika, maana ile nguvu ndio inasababisha kitu kile kifanyike. Ndio maana ya kuwa na mamlaka ya nguvu itendayo kazi ndani mwako. Maadamu kiwe ndani ya mamlaka ya neno la Mungu, usiombe vitu ambavyo viko kinyume na neno la Mungu. Omba vitu, muombe Mungu na achilia nguvu kulingana na neno. Maana neno la Mungu liwe limejieleza kuwa na uwezo ndani yako na uhalali wa kufanyika kitu hicho. Usiombe vitu ambavyo havitamrudishia Mungu utukufu. Omba kwa Mungu ili aachilie ile nguvu iliyoko ndani yako ili kusababisha vitu ambavyo vina uhalali viweze kutendeka kwenye maisha yako. Bwana Yesu anasema Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 4.
Yohana sura ya 15 mstari wa 14, Biblia inasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Endelea tena mstari.
Mstari wa 15,
15, sura 15 mstari wa 4 na wa 5.
Yohana sura ya 15 mstari wa 4, Biblia inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Umeona? Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hivyo uwezo tulio nao unatokana na Bwana Yesu, au hiyo nguvu. Bwana Yesu ndiyo nguvu iliyoko ndani yetu. Ndio maana hatuwezi kufanya chochote. Maana usipokuwa na nguvu ya Mungu ndani yako kupitia neno na maombi, ni vigumu sana kuendesha utawala wa adui au kutiisha utawala wa adui. Mapepo hayatakuogopa, majini hayatakuogopa, magonjwa yatafanya kuwa kichaka chake cha kujificha. Wewe utakuwa ni mtu wa kula, wewe ni kila siku hospitali, utanuka dawa kama famasia. Umeona? Kwa hivyo kama una nguvu itendayo kazi ndani yako ya kutiisha hata hayo magonjwa, ya kutiisha hayo mapepo yanayosababisha uvimbe, kusababisha kansa, kusababisha ukimwi, basi ujue hayataweza kukuogopa. Yesu anasema, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hivyo tunamhitaji Yesu ambaye ndiyo nguvu ya Mungu tuliyopewa. Sasa utaniuliza, hiyo nguvu ni nani? Nguvu ni Yesu. Kwa hivyo hatuwezi kufanya chochote kama neno la Mungu lililoko ndani yetu halijaweza kufanya hicho kilichoamuliwa kufanywa. Kwa hivyo maombi yako yanasababisha Mungu aruhusu ile nguvu iliyoko ndani yako iachiliwe ili iweze kutiisha vitu. Tukienda kitabu cha Isaya sura ya 37 mstari wa 3 na wa 4.
Isaya sura ya 37 mstari wa 3, Biblia inasema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Mstari wa 4, yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya huyo amiri ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai. Na Bwana Mungu wako atakayekemea maneno aliyoyasikia, basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia.
Yaliyobaki. Haleluya. Tunaona wakamwambia mfalme Hezekia, siku hii ni siku ya dhiki, maana walikuwa kwenye dhiki ya kutawaliwa na wafalme wengine, na aibu na matukano, maana watoto wako tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Maana yake walipokosa tayari mimba zilikuwa zimepevuka na wako tayari watoto kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwazaa ikakosekana. Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya huyu amiri ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, na Bwana Mungu wako atayakemea maneno aliyoyasikia. Basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Unaona, aombe kwa Mungu ili huyu amiri aliyetumwa na akatukana jeshi la Bwana na akamtukana Mungu wa Israeli, basi aweze kufanya jambo kupitia hiyo dua ambayo Hezekia anaenda kuomba. Kwa mfalme Hezekia alipewa miliki ya eneo la Yerusalemu kwa namna ya kiroho na kimwili pia, maana mambo mengi yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho, na anaagizwa aweze kumiliki eneo hilo la Yerusalemu. Lakini kulikuwa na vikwazo ambavyo vilizuia asiweze kuimiliki hiyo nchi au hilo eneo. Ilifikia mahali akakuta maadui wanawapiga na kuwararua vibaya wana wa Israeli waliokuwa katika hilo eneo. Na mbaya zaidi, alishangaa mpaka amiri wa mfalme wa Ashuru anathubutu kumtukana Mungu, lakini Mungu yupo kimya. Kwa hiyo ilibidi aambiwe ainue dua yake kwa Mungu ili Mungu afanye kitu, aachilie nguvu ya kuwazaa wale watoto waliokuwa tayari kuzaliwa. Si kwamba Mungu alikuwa kimya, si kwamba Mungu alikuwa amesahau, si kwamba Mungu alisahau kwamba anatawala dunia kupitia mwanadamu. Na pia shetani alikuwa anapitia mwanadamu pia. Kwa hivyo ukikuta eneo ambalo linakaa watu, maana yake kuna mtawala au kuna mfalme wa hilo eneo. Na Mungu anajua kwamba wako watawala wengine wanaweza wakawamiliki hata wana wa Mungu. Na ndio maana Yesu akasema wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru, kwa sababu wana wa nuru wanatambua mfalme wao anayewamiliki na anayewatawala na anayewawezesha wao kutawala. Wana wa Mungu wanashindwa kuitumia nguvu ya huyo mfalme mwenye uweza wote juu ya vitu vyote ili kuweza kutiisha na kumiliki vitu vyote kama walivyo wana wa giza. Kwa hivyo mwana wa Mungu, jitambue kwamba wewe ni nani, na hiyo nguvu itendayo kazi ndani mwako iweze kusababisha kutiisha nchi na mapepo yaliyoko juu ya nchi. Na vitu vingi vinashindikana kufanyika kwa sababu hatujaitumia hiyo nguvu au kuiachilia hiyo nguvu baada ya kuomba. Haleluya. Kwa hivyo si kwamba Mungu alikuwa amesahau. Mungu anaona. Hakuna roho yoyote itakuwa na uhalali wa kutawala au kufanya operation yoyote katika dunia hii bila kumtumia mwanadamu au kupitia mwanadamu. Na ndio maana aliambiwa Hezekia, na wewe pia unaambiwa, wewe itumie hiyo nguvu, Inua dua yako mbele za Mungu, na ukisha inua dua yako, ndani yako lile bubujiko la chemichemi ya uzima litaanza kububujika, na utaanza kutoa vitu vyenye nguvu na uweza hata kuweza kutiisha hizo nguvu na mamlaka zingine zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu, zinazotawala biashara yako, zinazotawala familia yako, zinazotawala huduma yako. Watu wengi wameshindwa kuitumia hiyo nguvu, na ndio maana wanaanza kutumia vitu, wanaanza kuomba vitu badala ya kumuomba Mungu ili aweze kusababisha ile nguvu kuachiliwa ndani yao. Maana nilikuwa nasema hakuna roho yoyote yenye uhalali wa kutawala mahali au kutawala biashara yako au kufanya operation ya aina yoyote katika mambo yako bila kupitia kwa mtu. Maana hata shetani anapotaka kupata miliki ya eneo lako au biashara yako, lazima atumie mtu au atumie mwanadamu, kama alivyofanya kwenye bustani ya Eden. Alianza na mama yetu Eva, baadaye nguvu ikamuishia, ikaenda pia kwa Adamu, ndio akaanza kupata umiliki wa kuchukua uwezo uliokuwa ndani ya huyo mtu. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, itumie hiyo nguvu itendayo kazi ndani yako. Vile vile baada ya kumuona Yesu amefanikiwa kupewa mwili ili apate uhalali wa kumiliki dunia au kutawala dunia. Na hatimaye Bwana Yesu anamnyang'anya funguo shetani, alafu anamkabidhi mwanadamu ambalo ni kanisa. Na utawala wa umiliki wa mwanadamu ni kupitia kanisa. Shetani alijaribu kumlaghai Yesu. Ukiangalia michezo aliyokuwa akicheza pale mwanzo ili Yesu aweze kupoteza, akamside track kwa lugha ya Kiingereza. Side track maana yake ni kumtoa nje ya ulingo, nje ya mstari ambaye alitakiwa atembee. Yesu alijua kila alichokuja kufanya, na ndio maana alikuwa anamsikiliza baba yake, anasema nimekuja kuifanya kazi ya Baba aliyonipeleka, na sifanyi kwa mapenzi yangu, bali lile nililoliona kwa Baba na lile nililolisikia kwa Baba ndio nilitendalo. Kwa hiyo Yesu hakufanya mapenzi yake, Yesu hakufanya kulingana na uzoefu, Yesu hakufanya kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu au Mungu aliyekuwa mkamilifu katika mwili, la hasha. Alitenda baada ya kuvikwa ule mwili ili aweze kuimiliki dunia, avae mwili, kwa sababu nchi hii na ardhi hii na dunia hii ilipewa mwanadamu. Na ndio maana kanisa limepewa nafasi. Hata shetani alipojaribu kumlaghai Yesu hakuweza kufanikiwa, na aliambiwa amsujudie, akamwambia ampe vitu vyote ili aweze kumwangusha. Yesu hakuangukiwa na mkenge, Yesu hakutapeliwa, Yesu hakudanganywa, na wala Yesu hakushindwa kama sisi tulivyo. Tunaonyeshwa dhahabu feki kwa mkono wa kulia na dhahabu safi tunanyang'anywa kwa mkono wa kuume wa kushoto. Mwana wa Mungu, kuwa makini sana. Ukimsujudia shetani akakwambia atakupa ulimwengu huu, wakati wewe ulishapewa huo ulimwengu kuweza kuutawala, basi maana yake wewe umekwisha shindwa, wewe ni failure. Na tunamuona Yesu alimnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu na kukabidhi kanisa hizo funguo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na 19, alafu Mathayo 18:18, utaona jinsi ambavyo tulikabidhiwa funguo baada ya Yesu kuchukua mamlaka.
Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
Wala milango ya kuzimu haitaishinda kanisa. Kwa hivyo ile milango ya kuzimu ambayo ipo ikisubiri kumwangusha mtu, kama ilivyokuwa inamsubiri Yesu aanguke ili alagaiwe au arubuniwe, aingie mkenge, ashindwe kujua mamlaka yake alionayo. Yesu alifanya kila alichokiona kwa baba yake na hakuweza kukabidhi mamlaka yake kwa shetani. Wanadamu wengi hatujui kwamba tuna uwezo wa ajabu kuliko mapepo. Tuna uwezo wa ajabu kuliko hata shetani mwenyewe. Hata kama yeye ni mjanja, mlagai, muongo, lakini sisi tuna uwezo, tutamoverpower, tutamovershade, tutamfunika, tutamovercome, tutamshinda kwa damu ya Yesu na kwa funguo ambazo tulipewa au mamlaka tuliyopewa. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Yesu alilipa kanisa mamlaka, na ukienda Injili ya Mathayo sura 18 mstari wa 18 pia.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Haleluya. Kwa hiyo tunao uwezo wa kufungua lolote duniani. Tunao uwezo. Tunao uwezo wa kufunga lolote duniani. Tunao uwezo wa kufungua mbinguni, tunao uwezo wa kufunga mbinguni. Chochote kile ambacho adui alikikusudia kwenye maisha yako, ukiitumia hiyo mamlaka iliyoko ndani, maanake nguvu ni mamlaka, nguvu ni baraka. Kwa hivyo ukitumia hiyo mamlaka ni rahisi kutiisha na kutawala chochote kile ambacho kinainuka. Na ukisoma waraka kwa Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza.
Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ni ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Haleluya. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Umeona? Kwa hivyo Kristo alikuja kutangua ile hukumu iliyokuwa juu yetu kupitia sheria zilizokuwa zikitawala. Kwa hiyo mwana wa Mungu, itumie hiyo nguvu itendayo kazi. Tukirudi kwa huyu mfalme Hezekia. Huyu mfalme Hezekia tulivyosoma kwenye Isaya sura 37 mstari wa 3 na 4, tunamuona Hezekia aligundua kuwa Mungu hawezi kuingilia kati vita hiyo hata kama atatukanwa na watu wake wanaangamia. Aliyetakiwa kuitumia mamlaka aliyopewa alikuwa ni mwanadamu ambaye ni huyo Hezekia. Ni lazima uweze kutumia mtu, au Mungu anamtumia mtu au kupitia kwa mtu huyo ili aweze kupata uhalali wa kuporomosha mashambulizi ya huyo mfalme wa Ashuru ambaye alihesabika kama adui wa wana wa Israeli. Tunamuona anamuomba Isaya ainue dua kwa Mungu ili aachilie nguvu ya kuwazaa watoto. Maana yake ushindi dhidi ya wafalme wa Ashuru na kwa ajili ya mabaki yaliyokuwa yamesalia. Kwa hivyo mwana wa Mungu, Mungu anahitaji akutumie wewe. Hata ngoja malaika washuke, anataka wewe utumike wewe kwa ajili ya kuporomosha hao maadui waliokukalia kinyume. Kumbuka kwamba wana wa Israeli ambao lilikuwa ni taifa la Mungu walijikuta ardhi yao imetekwa. Na nani aliyeiteka? Yule mfalme wa Ashuru alikuwa ameiteka. Kwenye maono, kwenye ndoto alianza kuiona ile ardhi ya Yerusalemu aichukue au ameichukua. Wana wa Israeli waliona kabisa umiliki wao kwao, lakini kwa ajili ya uhalisia wa ulimwengu wa mwili wanajikuta bado wapo chini ya miliki ya adui. Na wewe yawezekana kile unachokifanya, biashara unayoifanya iko chini ya miliki ya adui. Hujitambui. Adui anaweza akachukua kupitia ndoto zako. Adui anaweza akachukua kupitia maono uliyoyaona. Adui anaweza akakumiliki kupitia ndoto, maana umeanza kuonyeshwa jinsi utakavyokuwa unamilikiwa. Na yawezekana vitu vyako vinamilikiwa kwa sababu huitumii sawasawa nguvu itendayo kazi ndani yako. Tunaona wana wa Israeli lilikuwa ni taifa la Mungu, na waliona na walijua, kwa sababu mfalme wa Ashuru Alishatamka kwa viapo kwamba ile ardhi ninaenda kuitwaa, na kweli aliitwaa. Na ndio maana Mungu akamwamsha Hezekia aweze kuona kwamba tayari wametekwa na ardhi yao imetekwa. Amwambie Isaya ainue dua ili Mungu aachilie nguvu ya kuwazaa watoto na yale mabaki yaliyokuwa yamesalia. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 30 na 31.
Isaya sura ya 40 mstari wa 30, Biblia inasema, hata vijana watazimia na kuchoka,
Hata vijana watazimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka.
na wanaume vijana wataanguka,
Mstari wa 31, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Unangoja alafu unapata nguvu mpya, inakujaje?
Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka,
Watapanda juu kama mbawa za tai. Watapiga mbio wala hawatachoka wala hawatazimia.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Haleluya. Unaona, vijana wanaweza wakachoka na kuzimia, lakini wao wamngojeao Bwana watapewa mbawa kama tai, watapanda juu kama mbawa, kwa mbawa kama tai. Umeona, utakimbia hutazimia, utatembea hutachoka, kwa sababu Mungu ndiye anayetoa nguvu. Na hizi nguvu anasema hata vijana watazimia na kuchoka. Vijana ni wepi? Ni wale ambao hawana nguvu za Mungu ndani yao. Wanaume vijana wataanguka, ni hao ambao hawana hiyo nguvu ndani yao. Bali wamngojeao, watu wapi wamngojeao? Wanaomuomba au wamuombao au wamtafutao, waliolijaza neno lake ndani ya mioyo yao. Wakolosai 3:16 anasema, na neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Maana ukiwa na neno ni rahisi ukaomba. Ukiwa na neno ni rahisi kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Unamuita katika maombi, Mungu anasikia kwa sababu ya ile nguvu iliyoko ndani yako. Anasema watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hao wamuombao, hao wamtafutao. Unamuombaje Mungu ili aachilie nguvu ya vitu unavyovihitaji? Maana watu tunatofautiana katika kuomba. Kuna wengine wanashangaa kuona pepo linaanguka lenyewe, linatoka lenyewe bila hata kuwekewa mikono. Mapepo yanatiishwa, mapepo yanamilikiwa na nguvu au mamlaka iliyoko ndani. Nataka nikupe mfano mmoja niliwahi kutoa zamani zile miaka ya 90. Nilikuwa ninasimamia ujenzi wa jengo la kanisa pale mjini Dar es Salaam katikati, na nilikuwa kazini kanisa fulani jirani, vijana walikuwa na mkesha mahali fulani, na wakawa wamepata tatizo, na hilo tatizo likawa ni gumu. Mchungaji wao wakashindwa kumwambia, maana yake alikuwa anaishi mbali na kanisa. Kwa hivyo wakasema twende pale kanisani palikuwa panaitwa Lindi Street. Kwa hiyo waje pale Lindi Street watafute usaidizi wa mchungaji au mzee wa kanisa ili aweze kuombea binti aliyekuwa amepagawa na mapepo na yakawa yamewashinda kuyatoa. Usiku kucha aliwang'ata sana miguu, mikono. Walimfunga mikono na miguu, ndio wakaja wamembeba kama mzega mzega, na wakawa wamemwacha kule gorofani kanisani kwao, wakaja kutafuta mtu wa kwenda kumfungua yule binti. Mimi walipofika nilikuwa juu kule gorofani ninasimamia wale wazee wa kanisa waliokuwepo, kwa sababu kanisa lile nilikuwa nimeshahama, nimeanzisha huduma nyingine. Wakasema yupo Mwemezi. Kwa hiyo mimi nikaitwa, nikashuka, nikawauliza vijana, mabinti wawili na kijana mmoja, mna tatizo gani? Wakasema usiku kucha tulijaribu kutoa pepo likawa limekataa kutoka. Angalia tulivyong'atwa mikono, wote mabinti wameng'atwa mikono, vijana wameng'atwa mikono. Nikawauliza, mnaamini tukitoka hapo huyo binti atafunguliwa? Wakasema tunaamini. Nikawashika mikono, nikawaambia mlishindwa kutumia mamlaka mlionayo, Mlikuwa mnaomba kwa sababu mna uzoefu. Watu wengi wanaomba kwa uzoefu, na watu wengi wanaomba kwa sababu wao ni walokole au kwa sababu wamefundishwa kuomba, lakini unatakiwa uombe kupitia mamlaka iliyoko ndani. Maana yake ile nguvu ndio inaweza ikatiisha ulimwengu wa roho uachilie ulimwengu wa nyama, vitu vilivyoshikilia ulimwengu wa nyama. Na hata kama mtu amepagawa na mapepo, kama wewe hujui jinsi gani ya kutiisha hizo pepo, hayo majini au hayo matatizo yaliyoko ndani ya huyo mtu, sio rahisi. Yatakukebei tu, yatakwambia hatutoki. Maana yake yanapima nguvu iliyomo ndani yako. Yakikwambia hatutoki, wewe nyosha mkono tu, yatachomoka. Maana yake ndani yako iko nguvu inayotenda kazi kutiisha ile mamlaka. Umeona? Nikawaambia tulipotoka pale tukamkuta amemlaza, amefungwa yule binti, mikono imevia kwa sababu alikuwa amemfunga sana. Nikawaambia amekula? Wakasema hajala toka jana. Nikawaambia mfungue, wakasema mtumishi ataturukia. Nikaambia hawezi kuwarukia, nimesema kwa mamlaka, ninyi hamkutumia mamlaka. Wakamfungua akawa amelegea kabisa. Nikaambia nenda mkampe chakula. Kuanzia siku ile yule binti akafunguliwa. Na sikuomba zaidi, ni yale maombi niliyoomba nikiwa nje ya kanisa, nimewashika wale vijana mikono yao na nikiwaambia hamkuitumia ile mamlaka. Nataka nikwambie, ukitumia mamlaka sawasawa, basi unaweza ukatiisha kitu chochote katika ulimwengu wa roho. Kinachomfanya kijana azimie ni kukosa nguvu ya Mungu ndani yake. Kinachofanya wanaume vijana waanguke, maana yake ni kukosa nguvu ya Mungu ndani yao. Kiwango fulani ambacho kingekufanya ukabiliane na mazingira mapya unayokutana nayo ni kwa sababu hujaweza kuwa nayo hiyo nguvu au hayo mamlaka. Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Maana yake katika kila hatua au katika jambo lolote ambalo linalokukabili wewe kama kijana, lazima upate nguvu inayozidi mazingira hayo, kiasi kwamba unapata uwezo wa kumiliki na kutiisha hayo mazingira. Kila mazingira yaliyoko mbele yako lazima wewe uruke kama tai. Ndio maana anasema watapanda juu kwa mbawa kama tai. Maana yake matatizo unaweza ukayaruka kwa sababu unayo nguvu inayosababisha kuyaona yale matatizo yakiwa chini. Mwana wa Mungu, najua umeelewa. Jambo la kwanza linalotokea wakati wewe umepewa nguvu, kuwa juu ya uwezo wa adui. Namba moja, unakuwa juu ya uwezo wa adui. Unapokuwa juu ya uwezo wa adui, unaweza ukafanya ukawa rahisi kupambana na huyo adui. Maana yake ukimuovercome, maana yake unakuwa juu yake kwa sababu unayo nguvu itendayo kazi. Ukipambana uso kwa uso, sio rahisi kuweza kumdefeat huyu adui au kumshinda huyu adui kwa sababu mnalingana. Lakini ukiwa juu yake, maana yake ni rahisi kumshinda au kumfunika. Kwa hivyo jambo la kwanza, unapokuwa umepewa nguvu, unakuwa juu ya uwezo wa adui, na unapofanya hivyo kuna kuwepo na urahisi wa kuweza kumshinda au kupambana naye. Jambo la pili, unaweza kupata fursa ya kuona mbali kile kinachoendelea chini ya ardhi na katika hazina zilizoko chini ya ardhi au vitu vilivyoko mbali sana, kwa sababu umepewa fursa ya kuona. Kwa hivyo unapoweza kuona kwa sababu ya ile nguvu kila kilichofichika chini ya ardhi kwa namna ya kiroho, ndio sababu Mungu anasema utapata nguvu mpya. Maana yake sio kama ile ya nyuma katika ukuu wake uliokuwa nayo. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 45, kuanzia sura ya 45 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7.
Isaya sura ya 45 mstari wa kwanza, Biblia inasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake,
Umeona, kashikwa mkono na mwenyewe ili atiishe mataifa mbele yake.
Nami nitalegeza viuno vya wafalme
Analegeza viuno vya mioyo ya wafalme wanaomiliki eneo hilo ambalo anatakiwa alitiishe Koreshi.
ili kufungua milango mbele yake,
Ili malango yaweze kufunguka.
hata malango hayatafungwa.
Umeona?
Mstari wa 2, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
Atakupa hazina za gizani za mahali pasiri palipofichika.
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israel.
Haleluya.
Mstari wa 4, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israel mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mstari wa 5, mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Mstari wa 6, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mstari wa 7, mimi naliumba nuru na kulihuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendayo hayo yote.
Haleluya. Ukisoma vizuri utaona anayeachilia nguvu za kumiliki na kutiisha kwa Koreshi masihi wake ni Bwana, ambaye anamtangulia, anamshika mkono ili aweze kutiisha mataifa mbele yake na kulegeza viuno vya wafalme walioshikilia miliki ambayo wewe ulitakiwa uimiliki. Wana wa Mungu, kama tunatembea peke yetu bila kutembea na Mungu, bila kushikamana na Mungu, bila kujenga ushirika na uhusiano mzuri na Mungu, hakuna tutakachokiomba kikasikika au kikafanyika, kwa sababu Mungu ndiye anayesababisha nguvu itendayo kazi ndani mwetu iweze kuachiliwa. Na ndio maana utaona Mungu anamwambia Koreshi masihi wake, nitakushika mkono wako wa kuume ili kutiisha mataifa, wafalme na kulegeza mioyo au viuno vya mioyo yao ambayo inamiliki eneo hilo au inatawala eneo hilo. Na ndio maana akasema nitasawazisha kila mahali palipoparuza na kukatakata mapingo ya chuma na malango ya shaba na kuyavunja vunja, na pia nitahakikisha malango yako hayatafungwa na yeyote, maana iko nguvu inayosababisha malango yafunguliwe. Niliwahi kufundisha habari ya malango yanayofunguka yanapomuona mtu mwenye nguvu. Nikatoa mfano juu ya milango au malango ambayo yako automatic yanaposikia harufu ya mtu au yanaposense mtu kwamba anakuja, milango inafunguka yenyewe, inalia mwa, inaachilia. Maana yake iko nguvu ndani ya mtu, na walivyotengeneza ile milango ina sense kwamba kuna mtu anakuja, inaachilia. Kwa hivyo ndiyo nguvu iliyo ndani ya mwanadamu inayosababisha kila kitu kilichoko chini ya ardhi au kilichoko juu ya ardhi au kwenye bahari kiweze kusense ile nguvu iliyoko ndani yako ili iachilie hivyo vitu vilivyoshikiliwa kwa ajili yako. Yawezekana wewe unatafuta mtaji kama nilivyotangulia kuuliza. Yawezekana wewe unataka kupona, yawezekana unataka kupata mtoto, mimba hazijafunguka, matumbo ya uzao hayajafunguka, lakini kwa sababu tumepewa funguo za kufungua hayo matumbo kwa mamlaka tunayoyatamka au hiyo nguvu iliyoko ndani yetu tunapoitamka, matumbo ya uzao yanasikika. Sasa unaanza kukimbia, maana tunaitumia ile mamlaka ya kufungua ili uzao uweze kuwepo ndani ya tumbo lako, au ule mtaji ambao umepotea au umekwisha, kwa mamlaka iliyoko juu yangu ambayo naitumia katika ile nguvu itendayo kazi, nikitamka neno basi jambo linaweza kutendeka au likawa. Maana yake ile nguvu itendayo kazi na mambo ya ajabu mno, kwa jinsi ya ajabu mno, basi inaweza kusababisha jambo kutokea. Kama nilivyosema, unapokuwa na nguvu mpya ndani yako ambayo itaachiliwa leo, basi ujue ya kwamba utakuwa ni mtu wa kushangaza.
Watakushangaa maisha yako, watakushangaa yale unayoyafanya. Hata kama unafanya jambo dogo tu, unakuwa na kibali kikuu zaidi kwa watu, na pia unaweza ukawa ni mtu mwenye mvuto zaidi kwa watu, kwa sababu wewe sio mchawi, bali ni ile nguvu itendayo kazi ndani yako. Na tunaona Bwana Yesu anawatuma wanafunzi wake. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 10, na pia tutasoma Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 hadi 21. Mstari wa kwanza, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nataka nieleze hapo kabla hatujaenda Mathayo 17. Uone Yesu anawapa nguvu au anawapa mamlaka, amri, ili waweze kutiisha, kutoa pepo na kuponya wagonjwa. Wao wanashindwa kuitumia ile nguvu ya kumfungua mtoto ambaye alikuwa amepagawa na mapepo. Kwa hivyo ndiyo sababu Yesu anasema utapata nguvu mpya. Maana yake sio kama ile ya nyuma uliyokuwa nayo. Zamani ulikuwa na nguvu za kimwili za ugali, na watu wengi wanatafuta nguvu za ugali au chakula au za pombe. Kumbe kuna nguvu mpya itaingia ndani yako baada ya kusikia somo hili leo, na utakuwa mtu wa ajabu katika maisha yako. Maana yake utaanza kufanya vitu ndani yako kwa jinsi ya ajabu, na maamuzi yako yatakuwa tofauti. Sikiliza, Yesu anawatuma wanafunzi wa Yesu kuhubiri, na aliwaambia wawatoe pepo, na walirudi wakisimulia jinsi pepo walivyokuwa wakiwatoka na jinsi walivyokuwa wakiwatii. Yesu akawa anashangaa. Wanafunzi wanatoa ushuhuda wa jinsi mapepo yalivyokuwa yakiwatii. Na Yesu anawageuka anawaambia, msifurahi kwa sababu ya mapepo yanavyowatii, furahini kwa sababu ya majina yenu yawe yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ukiwa umeandikwa kwenye kitabu cha uzima, ile nguvu na lile jina lako kutoka kwenye kile kitabu cha uzima inakuwa connected na wewe uliyeko kwenye ulimwengu wa mwili, uweze kutiisha kwa sababu ya ile mamlaka iliyoko juu inayotawala. Haleluya. Na lakini kuna siku nyingine Yesu alikuwa amepanda mlimani kuomba, na baadhi yao wale waliobaki hao wakashindwa kumtoa pepo, maana Yesu hakuwepo. Sababu kuu ya kuwa ndani yao kwa wakati huo hakukuwepo na nguvu. Maana yake yule aliyekuwa anasababisha nguvu hayupo. Kama nilivyokuwa nafundisha, uwepo wa Musa ulileta uwepo wa Mungu kwa wana wa Israeli. Baada ya Musa kuondoka, wana wa Israeli wakabaki watupu. Na ndio maana hata wanafunzi wa Yesu walipokuwa na Yesu mwenye uwepo au mwenye nguvu akiondoka, na wao wanabaki watupu, ingawa lilitumia jina la Yesu bila kutumia ile mamlaka yake. Na kwa kuwa hawakuwa na nguvu ndani yao, walizidiwa uwezo na yale mapepo. Ile mizizi ya nguvu za kipepo za kifafa ambazo zilikuwemo ndani ya yule mtoto ziweze kumtoka, wakashindwa kwa sababu hawakuwa na nguvu za kutoa pepo. Na yule mwenye mtoto alileta mashtaka kwa Yesu, nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako wakashindwa. Na tunaona Yesu anawaambia kwa namna hii au kwa staili hii au kwa nguvu hii ndani ya pepo haiwezekani kutoka isipokuwa kwa kufunga na kusali. Unamfunga yule mwenye mamlaka ambaye amemtiisha huyo mgonjwa au amemmiliki huyo mgonjwa. Hapo nataka nikueleweshe, kwa sababu si kwa sababu yeye Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Ndio maana aliweza kutoa pepo, la hasha, hapana. Wala si swala la kiwango chake cha imani au wao kiwango chao cha imani. Ndio maana akasema, mbona hata mngekuwa na imani Kama saizi ya punje ya haradali, mungeweza kuambia mlima huu ng'oka hapa uende baharini, nao ungeweza kuwatii. Tusome Mathayo 17 mstari wa 20b na 21.
Mathayo sura ya 17 mstari wa 20, Biblia inasema,
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huo, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
wala halitakuwepo neno lolote lisiyowezekana kwenu. Maanake kila jambo linawezekana kwake aaminie. Maanake ndani yake kuna nguvu inayosababisha kule kuamini kwake kuweze kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Haleluya. Lakini nawaambia kilichoweza kumsaidia ni kwa sababu amefunga na kuomba akapata nguvu. Ndio maana kuweza kumtoa pepo la kifafa. Pepo la kifafa. Ngoja nikwambie, watu wanakimbilia kulinyima tumbo chakula. Watu wanakimbilia kuunyima mwili nguvu ya chakula. Kumbe unatakiwa uanze kupokea nguvu ya kufunga mamlaka inayomiliki vitu vyako, ili uweze kumfunga yule mwenye mamlaka na yule aliyetiishwa. Mmenisikia kwanza? Naposema usifunge tumbo, funga akili yako ambaye haioni nguvu ya Mungu ndani yako. Alafu uanze kuiona hiyo nguvu ya kujitiisha wewe, ili uweze kutiisha kile kinachokutiisha wewe, ili usiweze kutiisha nguvu iliyoko ndani ya huyo mtu. Kwa mfano, mtu ni mgonjwa. Sasa kama wewe umefunga chakula na ni dhaifu na huna macho, huna funguo za kufungua, sio rahisi ukamfungua huyo mtu kwa sababu huna nguvu na wala hujamfunga anayemmiliki huyo. Sijui kama naeleweka, wana wa Mungu. Najua wengi hawaelewi kitu ninachokiongea. Nasema hivi, nirudie. Ukitaka kumfungua mtu mwenye pepo, sio kwenda mlimani kwanza kutafuta nguvu. Nguvu ipo, unayo. Ni kuachilia neno lililoko ndani yako na kuachilia ile nguvu iweze kutiisha. Kwa sababu unayo nguvu ya rohoni, nguvu za rohoni. Mwili pia unahitaji uwe na nguvu. Huwezi kwenda pale wakati wewe ni mgonjwa ukaombea wagonjwa ukapona au wakapona. Yesu aliweza kufunga mamlaka zingine, na kuna mahali alisema huwezi kwenda kuteka mji kama hujamfunga yule mwenye nguvu anayemiliki ule mji, ndipo unaweza ukateka vitu vyake. Kama unajua maana yake, maana ya kufunga, teka yule mfalme, mkamate, mfunge, alafu ndio uende kwenye nyumba yake uchukue. Lakini usipomfunga yule mfalme mwenye nguvu, sio rahisi. Na ndio maana unakuta wanafunzi wa Yesu walishindwa kujua mzizi wa tatizo la huyo mgonjwa mwenye pepo la kifafa. Wengi wanaomba lakini hawajui matatizo yanatokana na nini au mizizi ya yale matatizo. Wanaomba kwa kutumia jina la Yesu, lakini si katika uweza wa Mungu au ile nguvu itendayo kazi. Wanasema tu kwa kinywa kama wana wa Skewa ambavyo waliraruliwa. Hapo nataka nikueleweshe mwana wa Mungu, ndio maana aliweza kufanya huduma yake bila kuwepo na upinzani wa namna yoyote, kama sisi ambavyo tunakutana na maupinzani mengi kwa sababu hatujaitumia sawasawa ile nguvu. Kuna mahali pengine Yesu anawaambia, mwanzo nilipowatuma niliwaambia msibebe mkoba wala kanzu wala panga. Lakini sasa hivi mwenye kanzu mbili amgawie mwenzake, alikadhalika mwenye panga mbili pia amgawie mwenzake. Hapo alikuwa anazungumzia kwa namna ya rohoni ya kwamba wajipange kwa maombi yenye nguvu, kwa sababu mbele yao kuna upinzani mkubwa utaenda kutokea kuliko nguvu walizoenda nazo kwenye huduma iliyopita. Mwanzoni walienda kwenye uwepo wa Yesu, lakini wakati Yesu hata kuwepo, watahitajika wawe na kanzu mbili, wawe na panga mbili. Wakati ule alikuwa amewaambia wasibebe, kwa sababu kuna upinzani unakuja.
Na ndio maana Yesu anasisitiza wakeshe. Nirudie tena, wana wa Mungu, anaposema kukesha sio kulala makanisani mnaunguruma. Kukesha ni kuachilia macho ya rohoni yaweze kuona vitu vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Mtume Paulo analiombea kanisa Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, 1:17 18.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Haleluya. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ukimjua mwenye uweza, mwenye mamlaka, ambaye anaachilia nguvu ndani yako, anakupa macho ya moyo wako yaweze kutiwa nuru, uweze kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Umeona? Kwa hivyo ni Mungu ambaye anatufanya sisi kila tunachokifanya ni kwa uweza wake ulioko juu ya uweza tulionao sisi. Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana Yesu anazungumzia nguvu za rohoni, hazungumzii nguvu za mwili. Na watu wengi wanatafuta nguvu za mwili kwa sababu anasema nikifunga na kuomba nitaweza kuwa na nguvu. Nguvu haziji kwa sababu unafunga wewe chakula. Unatakiwa ufunge mawazo yako ambaye hayaendani na neno la Mungu, mawazo yako ambaye hayana uwezo wa kupambanua jema au baya, uweza ambao ulioko ndani ya neno la Mungu. Kwa hivyo ukifunga, maana yake utaruhusu nguvu ya Mungu iachiliwe. Ukifunga mawazo, ukafunga maneno, ukafunga yale unayoyaona, ukafunga masikio yako yasisikie vitu vingine, ili macho ya moyo wako yatiwe nuru, uweze kujua mwito wa tumaini lako ulionalo, uliloitiwa kwa ajili ya nini, uko kwa ajili ya nani, na unaishi kwa ajili ya nani. Yakobo 1:5. Yakobo 1:5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Unataka kupewa nguvu? Uko tayari nguvu yako ianze kuachilia vitu ambavyo viko katika ulimwengu wa roho vije kwenye ulimwengu wa mwili? Nini unachokihitaji sasa? Nini unachotaka sasa? Mwisho, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima. Haleluya! Kwa hivyo nguvu itendayo kazi ndani mwako inaweza kufanya mambo makubwa. Uhusiano uliopo kati ya madhabahu na uhalali wa kumiliki na kutiisha. Mungu akusaidie, Mungu akubariki.